Akirejea wenye haki uzima milele, itakuwa shangwe wenye dhambi watalia, itakuwa wamechelewa.
Sawa sawa kabisa. Haya basi, tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutufikisha katika sehemu hii tukiwa wenye nguvu na afya njema.
Tengeneza njia zako sasa.
Basi ikiwa sauti inakufikia popote ulipo, unakaribishwa sana tunapoelekea kuanza mikutano yetu ambapo tulikuwa naye kuanzia jana, na Mungu akitujalia tutaweza kumalizia jinsi yeye mwenyewe anavyotaka. Basi huenda ni mara yako ya kwanza kunisikia mimi ninayeongea ama kuniona. Mimi naitwa Dan Kemboi. Mimi ni mwinjilisti ambaye nimetembea na ndugu yangu ambaye anaitwa Fred Kiringai. Yeye ni jamaa kutoka sehemu ya Wamasai, na sisi ni vijana ambao tumeweza kujitolea kuletea watu habari njema za siku za mwisho. Ndio naona tukaweka wimbo ambaye inatuambia siku za mwisho wewe umeweza kujiandaaje wakati kabla Mwokozi hajaweza kurejea. Nasi tukaweza kuona kuliko tuweze kujishughulisha na kazi zetu tu, riziki zetu za kila siku, tukasema wacha tufunge hizo, maana kazi iko na mwisho wake. Lakini kuna kazi kubwa ambayo Mungu anatakia kila mmoja chini ya jua aweze kufanya, ambayo imebakia ni kazi ya Mungu tu. Hiyo ndio kazi ambayo tumeweza kupakisha katika siku hii ya mwisho. Na hivyo basi tumeweza kujitolea na tukaweza kuhubiri injili ya Kristo, na tumeweza kujitolea mwanga katika njia yote na hali yote. Sisi ni Wakristo ambaye tunasoma vitabu, si kitabu. Tunasoma vitabu vya Mwenyezi Mungu na tunaamini kuwa Biblia ndiyo kitabu cha Mwenyezi Mungu ambaye Mungu ameweza kutupatia ili kuweza kutuongoza. Sisi hatuingiingi msikitini, sisi huwa tunaingia kanisani. Na hivyo basi mimi ningependa sana kukaribisha wakati unaposikia neno hili, maana hapa sisi tumeweza kuja ili kuweza kufundisha watu mapenzi ya Mungu na makusudi ya Mungu. Kwa sababu gani? Mungu anataka kila moja wakati anaporejea mara ya pili asije akapotea wala asije akaangamia na kutupwa katika ziwa la moto ambalo ni la milele. Mungu anapenda watu wote waweze kuokolewa, lakini wataokolewa kwa njia gani? Wataokolewa kwa njia ya kuweza kuwafikia kwa kuwahubiria na kuwapasia sauti ya Mwenyezi Mungu. Na hivyo basi, kabla sijaweza kuzungumza sana, ningependa nisomewe kitabu moja kwenye kitabu cha Biblia, alafu tuweze kuendelea ili tuweze kufungua mikutano yetu ya siku ya leo. Jana tulikuwa sehemu ya ng'ambo ile pale pale mbele, lakini tulikosa nafasi hapo, ndiposa tukaweza kuja hapa, tukaona kuna nafasi nzuri, lakini tunaomba wale ambao wanauza na wale ambao wananunua, tunaomba samahani, mtusamee kwa sababu ya kuwapasia sauti. Huenda unaongea na customer na sauti hii itaweza kuzuia customer usisikie sauti yake, lakini tunaomba Mungu aweze kufungua njia, japokuwa itasikika sauti, lakini Mungu afungue njia muweze kuuza kama kawaida jinsi mnavyouza na hata zaidi. Basi naomba nisomewe andiko hilo, alafu tuweze kuanza rasmi mikutano yetu ya siku ya leo. Hebu soma andiko inasemaje?
Timotheo wa kwanza.
Timotheo wa kwanza 2 mstari wake ni wa kwanza, inasemaje?
Timotheo wa kwanza 2:1.
Barikiwa.
Basi wewe.
Ehe.
Inasema waraka wa kwanza wa Timotheo inasema basi kabla ya mambo yote,
Basi huyo ni Mungu anazungumza ndani ya Biblia. Anasema kabla ya mambo yote Mungu anataka dua, Mungu anataka sala sifanyike
nataka dua na sala na maombezi na shukrani zifanyike kwa ajili ya watu wote.
Unaona, huyo ni Mungu ndani ya Biblia anasema ya kuwa yeye anataka dua, anataka sala na maombezi zifanyike kwa ajili ya watu wote. Hata wewe unapoamka asubuhi ni lazima uweze kumtangulisha Mungu. Wakati unapofungua kazi yako ni vizuri uweze kuanza na Mungu naye aweze kukuongoza. Vivyo hivyo nasi tutaanza na maombi, alafu Mungu aweze kuongoza mikutano hii kwa jina la mwanao Yesu Kristo. Wacha na tuweze kuomba alafu tuendelee. Mungu na Baba wetu wa mbinguni, tunakushukuru sana kwa nafasi nzuri hii ambayo umeweza kutupatia Na kufika katika soko hii ambayo watu wanauza na kununua. Tunaomba Bwana neno lako linapowafikia ipenye ndani ya mioyo yao, na zaidi sana tunaomba uweze kubariki na kuweza kutakaza kazi zao na kuwafungulia njia wanaposikia neno lako. Tunaomba Bwana Roho Mtakatifu aanze pamoja nasi na aweze kumaliza pamoja nasi kupitia kwa jina la mwana wako Yesu Kristo tunaomba hata na kuamini.
Amina.
Amina. Tayari mikutano yetu imeweza kufunguka, tayari tumeweza kufungua. Sasa tunaingia rasmi. Jana tulikuwa sehemu ile, na tulipokuwa sehemu ile tulisoma vitabu. Nikasema Mkristo wa kweli ni mtu mwenye anaamini kitabu, ni msomi wa vitabu na ni mtu mwenye anachunguza maandiko, si Mkristo mwenye achunguzi maandiko. Nikasema jana watu waweze kubeba kalamu na karatasi ili kuweza kunukuu yale ambayo tunazungumzia. Maana Mkristo wa kweli ni mwenye anasikia halafu anaenda kucheua, anaona kama mambo hayo ni ya kweli ama ya uongo. Lakini ukiona Mkristo mwenye anasikia alafu aendi kuchunguza, huyo ni Mkristo bububu. Kwa sababu saa hii tuna Wakristo wa kweli na tuna Wakristo ambao si wa kweli. Wale ambao si wa kweli ni wale ambao wasiosoma Biblia. Lakini Mungu ameweza kutupenda na akatupatia Biblia ili kuweza kutuongoza na kutuonya katika siku hizi za mwisho. Zamani Mungu alitumia njia nyingi kuongea na wanadamu. Alitumia maono, alitumia ndoto, lakini kwa njia sasa ametupatia Biblia. Hebu nisomee kitabu kinaitwa Isaya 34 mstari wake ni wa 16, usikie vile Mungu anavyosema. Na wewe mwenye kusikia uweze kuandika, na ukiandika uende ukachunguze kama mambo haya ambayo tunasema ni ya kweli. Hebu soma andiko inasemaje?
Inasema hivi: tafuta katika kitabu cha Bwana
Ndiyo. Huyo ni Mungu anasema, tafuteni katika kitabu cha Bwana mkasome,
mukasome, hapana katika hao wote
hapana katika hao wote.
atakayekosa kuwapo.
Unaona, hakuna mtu atakayekosa kuwapo. Huyo ni Mungu anazungumza ya kwamba tutafute kwenye kitabu chake tukasome. Ndio unaona sisi hatujaleta hapa sarakasi ya kudansi. Ati tunakuja tuna dansi, tunaimba, baada ya kuimba tunaanza kuhubiri mambo mawili matatu, tunafunga na kuomba watu sadaka na tunaenda. Sisi hapana, sisi hatufanyi hivyo. Sisi tunafundisha watu Biblia, na baada ya kufundisha uamuzi utaweza kutoka kwako. Sasa Mungu ametuambia tutafute kwenye kitabu chake tukasome. Kwa nini Mungu anataka tuweze kusoma Biblia? Hebu nipe kitabu kinaitwa Timotheo wa kwanza, Timotheo wa pili, Timotheo wa pili 3:16. Biblia inasemaje? Timotheo wa pili 3:16.
Inasema hivi, Timotheo wa pili 3:16, kila andiko lenye pumzi ya Mungu
Ndiyo. Barikiwa. Huyo ni Mungu anasema kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho.
lafaa kwa mafundisho na kuwaonya watu makosa yao
Kumbe Biblia inaweza kufundisha watu na kuonya watu makosa yao na kuwaongoza
na kuwaongoza na kuwaadimisha katika haki, ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa, apate kutenda kila tendo njema.
ili ndiyo. Kumbe Biblia ni kitabu ambacho kinastahili kufundisha, kuongoza na kuonya. Sasa kama kuna kitabu ambacho inastahili kuonya wanadamu ni Biblia tu. Sasa sisi tutatumia Biblia kufundisha, tutatumia Biblia kuonya watu. Tutaonya watu kwa sababu gani? Kwa sababu saa hii tunaishi katika nyakati za mwisho. Tunaishi nyakati za mwisho. Hebu nipe Timotheo hiyo hiyo 3:1 hapo hapo tu. Waraka wa kwanza wa pili 3:1 Timotheo.
Inasema hivi, lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho, siku za mwisho utakuwa nyakati za hatari.
Ehe. Ndiyo. Ehe. Ati nini? Ati siku za mwisho? Kumbe Mungu anasema siku za mwisho kutakuwa nyakati za hatari. Kutakuwa nyakati za hatari. Hatari ambayo iko ni watu kukataa maandiko matakatifu. Ndio unaona saa hii ukiingia kanisani, chenye imejaa kanisani ni nyimbo, wala si maneno ya Mungu. Sasa Mungu anasema kutakuja nyakati watu watakataa maneno ya kweli. Hebu nipe kitabu kinaitwa Petro wa kwanza 4 mstari wa 3 mpaka 4. Mungu anasema watakuja kukataa mafundisho ya kweli, na ni kweli sasa hivi vile tunaishi watu wamekataa mafundisho ya kweli, wamefuata mafundisho ya mashetani. Na nitaonesha mifano moja leo hii. Mimi naomba uweze kusikia masikio, unipe masikio yako Ukasikie mafundisho ya shetani ni gani? Hebu soma andiko hiyo kwanza.
Kitabu cha Timotheo wa pili 4:3.
Inasemaje?
Maana utakuja
Huyo ni Mungu anasema, maana utakuja
wakati watakapotaka mafundisho yenye uzima,
ati watu watakataa mafundisho yenye uzima,
ila kwa kuzifuata nia zao wenyewe
ati watakuwa wanafuata nia zao wenyewe.
watajipatia walimu makundi makundi, watajipatia walimu makundi makundi.
Ati watafanyaje? Ati watajipatia walimu makundi makundi. Ndio unaona saa hii hiyo neno imetimia. Saa hii kuna walimu makundi makundi ambao wamefungua makanisa makundi makundi. Leo hii ukisimama hapa Kitale, hapa penye tumesimama, uende mpaka Matisi, kanisa ni zaidi ya 70 na zote zinaamini Mungu ni mmoja, Biblia ni moja. Sasa kwama Biblia ni moja, imani ni moja, kwa nini leo hii makanisa zinakuwa nyingi hata kuliko vioski ya kuuza samaki kwa soko? Yaani makanisa zimekuwa nyingi sana. Na Mungu anasema Biblia watu watakuja kukataa. Hebu malizia andiko hili, inasemaje?
Inasema hivi, watajipatia walimu makundi makundi, kwa kuwa wana masikio ya utafiti, nao watajiepusha wasisikie yaliyo kweli,
Ehe. Ndio. Teremka. Nao watajiepusha. Kumbe siku za mwisho watu watakataa kusikia yasiyo nini?
yaliyo ya kweli.
Sasa tunauliza Mungu, haya ambaye watu watakataa yaliyo ya kweli ni nini? 17:17, kitabu kinaitwa Yohana ya Injili, Yohana Injili. Hebu nipe hiyo usikie. Mungu anasema kutakuja wakati watakataa ya kweli, na hiyo kweli leo hii imekataliwa. Sasa hiyo kweli ni nini?
Inasema hivi,
Ndiyo, 17:17 Yohana.
uwatakase kwa ile kweli,
Uwatakase kwa ile kweli.
neno lako ndiyo kweli, neno lako ndiyo kweli,
Ati nini? Kumbe neno la Mungu ndiyo nini?
kweli, kweli.
Na watu wamekataa nini? Kwa sababu ni siku za nini?
Za mwisho.
Ndio unaona watu wamekataa kweli, na nitakuonesha wamekataaje. Sasa walipokataa kweli walifuata nini? Nipe kitabu kinaitwa Timotheo wa pili ina mstari wa kwanza. Mungu anasema watafuata mafundisho ya mashetani, na nitakuonesha saa hii moja yao, mafundisho ya mashetani ambayo imeingia kanisani, imeingia kwenye msikiti na imejaa sehemu sehemu. Kwa sababu gani? Watu walikataa yaliyo kweli. Soma andiko inasemaje?
Basi Roho anena wasiwasi
Barikiwa sana. Basi Roho anena wasiwasi ya kwamba nyakati za mwisho
ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani,
ati wengine watajitenga na imani.
wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani,
Nini? Roho zidanganyazo. Kumbe watu watakuja kusikia mafundisho ya nini?
ya mashetani.
Na hiyo mafundisho ya shetani, ya mashetani, ndio leo hii watu wamefuata. Kwa mfano, shetani anakataa Yesu si mwana wa Mungu. Shetani hakubali Yesu mwana wa Mungu. Sasa hebu kwanza nipe kitabu kinaitwa Waraka wa kwanza Yohana 4:22. Usikie vile shetani anakataa mafundisho ya Mungu. Anakataa kwa njia gani? Soma andiko inasemaje? 4:22, kitabu cha Waraka wa kwanza Yohana.
4:22 inasema hivi,
Inasemaje? Ndio. Ama 2:22 hapo waraka wa kwanza Yohana kama sijakosea.
2:22,
Kutakuja wakati.
ni nani aliye mwongo
Sasa sikia vile Mungu anasema, ni nani aliye muongo?
ila yeye akanaye kuwa Yesu ni Kristo,
Yeye akanaye ya kuwa Yesu ni Kristo,
huyo ndiyo mpinga Kristo.
huyo ndiyo mpinga Kristo.
Yeye amkanaye Baba na Mwana, Baba na Mwana, Baba na Mwana,
Atanamkana nani? Anamkana nani? Mtu anayekana Baba na Mwana anaitwaje?
mpinga Kristo.
Sasa tunataka tuulize leo hii, kina nani ni wapinga Kristo? Kwanza vile tumesimama saa hii, mimi ni Mkristo na ninaamini Mungu wa mbinguni anaitwa Baba. Anaitwa Baba, Mungu wa mbinguni. Hata Yesu mwenyewe alimuita Baba. Sasa kuna watu ambao wanakataa Mungu wa mbinguni haitwi Baba. Hebu kwanza nithibitishe hiyo. Nipe Mika 3 mstari wa 10. Mungu anasema Mika 2:10, 2:10 kama sijakosea. Mungu aliyetuumba anaitwa Baba, lakini mpinga Kristo anasema Mungu si Baba na Yesu si mwanawe. Sasa nataka tuulize leo hii, hawa wapinga Kristo wako wapi? Soma andiko inasemaje?
Kitabu cha Mika 2:10, ondokeni mwende zenu.
Ndiyo. Mika 2:10 ama 10:2. Tunaye Baba mmoja aliyeumba mbingu na dunia. 10:2 kama sijakosea.
Ama 3:10, 3:10 ndio nzuri.
3:10, hiyo ndio nzuri.
Inasemaje?
Mungu akaona matendo yao ya kuwa wameacha njia mbaya.
Ehe, ndiyo.
Basi Mungu akaghairi neno lile mbaya ambalo alisema atawatenda asilitende.
Ehe, Anipe 17:3 kitabu cha Yohana 17:3 ndio nzuri. Hiyo Mika imepotea, lakini na Danieli hujasoma hapo.
17:10.
17:3 kitabu cha Yohana.
Inasema hivi:
Uzima. Ehe, inasemaje?
wala mimi simo tena ulimwenguni.
17:3 ndugu yangu.
Samahani, uzima wa milele, na uzima wa milele ndio huu,
Na uzima wa milele ndiyo huu, wakujua wewe Mungu wa pekee.
wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli
Kuna Mungu wa pekee wa kweli.
na Yesu Kristo uliyemtuma.
Kumbe uzima, ukitaka uzima lazima ukubali Yesu Kristo ni mwana wa Mungu na uamini kuna Mungu wa pekee wa kweli mmoja. Sasa ili upate uzima lazima ukubali Yesu ni mwana wa Mungu, na kama wewe ukubali Yesu ni mwana wa Mungu, wewe ni mpinga Kristo, wewe ni mpinga Kristo. Sasa mimi nataka tusome vitabu kadhaa ziko hapa. Sasa hivi vile tunasimama, wapinga Kristo ni wengi hata kwenye soko hii. Wamemkataa Yesu, na wamemkataa Yesu kwa njia gani? Kwa sababu hawaamini Yesu ni mwana wa Mungu. Tena hawaamini ya kuwa Mungu wa mbinguni anaitwa Baba. Sasa mimi naomba ndugu yangu unichukulie kitabu kimoja ambaye inaaminiwa na watu takribani bilioni 2 duniani na wako wamejaa ndani ya msikiti, wanaitwa Waislamu. Waislamu wanaamini kuwa kusema Yesu ni mwana wa Mungu hiyo ni kukufuru, tena ni matukano kusema Yesu ni mwana wa Mungu. Lakini mimi Mkristo ninapoona jambo hilo, Muislamu anasema Yesu si mwana wa Mungu, kwa Mkristo amepotea, tena ana uzima wa milele. Na kama kuna dhambi kubwa duniani, wacha niwaambie, ujue wachungaji wanakujanga wanahubiria watu, wache usharati, wache usengenyaji, wache unyang'anyi. Hata msharati anajua ni usharati anafanya. Lakini kuna dhambi ambayo Yesu alihubiri, dhambi ya kukataa ya kuwa Yesu si mwana wa Mungu, na mwenye anakataa Yesu si mwana wa Mungu, huyo hana uzima wa milele. Hebu nipe Korani 2:116 inasemaje? Korani 2:116. Hiyo ni kitabu cha Waislamu msikitini. Wakiwa ndani ya msikiti wanahubiriana wakisema, kwa kusema Yesu mwana wa Mungu umekufuru. 2:116 inasemaje?
2:116
Ehe, inasemaje?
Inasema hivi.
Ndiyo.
Inasema,
2:116 inasemaje?
nimefika pale, wacha nisome. Inasema hivi: na makafiri wanasema
Barikiwa. Sasa sikia, hawa ni Waislamu wakiwa msikitini wanasema, makafiri wanasema amejifanyia nini?
Mwenyezi Mungu amejifanyia mtoto.
Kumbe ukisema Mungu ana mtoto unaitwaje?
Mkafiri.
Unaitwa kafiri. Sasa mimi nauliza, naye Biblia inasemaje? Kwa kusema Yesu ni mwana wa Mungu kuna faida gani? Nipe kitabu kinaitwa Yohana 3:36. Yohana 3:36. Sasa Waislamu wanasema kwa kusema Yesu ni mwana wa Mungu nyinyi ni makafiri, na Wakristo wote kuanzia leo hii nyinyi ni makafiri. Kwa sababu gani? Kwa kusema Yesu ni mwana wa Mungu. Lakini mimi nathibitisha sisi si makafiri. Hebu soma andiko inasemaje?
Kitabu cha Yohana 3:36.
Ndiyo,
Amwaminie mwana yuna uzima wa milele.
amwaminie mwana. Kumbe ukiamini mwana uko na nini?
Uzima wa milele.
Na Waislamu ukisema Yesu ni mwana wa Mungu, wewe ni nani?
Kafiri.
Sasa tunaenda wapi? Sasa tujue gani ndio kweli, kwa sababu ndani ya Biblia Mungu anasema, hebu nipe hiyo 3:16. Mungu anasema aliupenda ulimwengu akamtoa mwanao pekee. Hebu soma andiko inasemaje?
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu
Ndiyo, Mungu aliupenda ulimwengu
hata akamtoa mwanao wa pekee,
hata akamtoa mwanao pekee,
ili kila mtu amwaminie asipotee.
asifanyaje? Kumbe kwa Kristo ukiamini Yesu ni mwana wa Mungu hautapotea.
Hautapotea.
Lakini kwa Waislamu ukiamini Yesu ni mwana wa Mungu wewe ni nani?
Kafiri.
Sasa tunauliza, kweli sisi wa Kristo ni makafiri kwa sababu tunasema Yesu ni mwana wa Mungu? Kwanza, kama kuna injili ambayo ilihubiriwa na mitume na manabii wakawawa na wakachinjwa, Ni kusema Yesu mwana wa Mungu. Lakini injili ambayo tunahubiriwa saa hii ni kupanda mbegu, toa ubarikiwe, toa. Naona Mungu hakikuinua, naona Mungu akikubariki ukijenga nyumba nzuri. Lakini mahubiri ambayo mitume walihubiri, wakachinjwa, wakapigwa kwa misimeno, wakawawa kwa mawe, wengine wakachinjwa shingo, kama Yakobo alikatwa shingo, akagawanyishwa shingo na mwili. Kwa sababu gani? Yakobo alihubiri habari za Yesu mwana wa Mungu. Wayahudi waliposikia hiyo walikashirika. Hebu nipe kitabu kinaitwa Yohana 8, Yohana 8:28, usikie, ama 30, Yohana 8:30, hiyo ndio nzuri. Usikie hata Yesu mwenyewe aliposema mimi ni mwana wa Mungu, Wayahudi walitafuta kumuua. Na kama kuna jambo ambaye lilimfanya Yesu kwenda msalabani ni kwa sababu kusema mimi ni mwana wa Mungu. Wayahudi wakakashirika. Na sasa kuna Wayahudi tunao. Soma andiko inasemaje? 8:30 kitabu cha Yohana.
8:30 kitabu cha Yohana.
Inasemaje?
Naye alipokuwa akisema hayo,
Anipe 10:30.
10:30.
Nipiga kwa mawe nyinyi Wayahudi. Yesu wakamjibuje?
Wayahudi wakamjibu,
Wayahudi wakamwambia Yesu,
kwa ajili ya kazi njema hatukupigi kwa mawe,
kwa ajili ya kuponya watu kazi njema hatukupigi kwa mawe, bali kwa kukufuru,
bali kwa kukufuru, na kwa sababu uliye mwanadamu
kwa sababu uliye mwanadamu
wajifanya mwenyewe u Mungu.
Kumbe Yesu alijifanya kuwa nani?
Mungu.
Wayahudi wakafanyaje?
Wakachukua mawe.
Sasa hiyo kujifanya kuwa Mungu ni kusemaje? Soma 36 hapo chini.
Je, yeye ambaye Baba alimtakasa
Je, yeye ambaye Baba alimtakasa akamtuma ulimwenguni, nyinyi mnamwambia unakufuru, kwa sababu mimi Yesu nalisema
akamtuma ulimwenguni, ninyi mnamwambia unakufuru, kwa sababu nalisema mimi ni mwana wa Mungu.
Kumbe Yesu alisema yeye ni nani?
Mwana wa Mungu.
Wayahudi wakaokota mawe wakataka kupiga nani?
Yesu.
Kwa sababu ya kusema yeye ni nani?
Mwana wa Mungu.
Wakataka kumsulubisha, na ni kweli kasulubiwa, kwa sababu Yesu alisema mimi ni mwana wa Mungu. Wayahudi wakakashirika, wakamsulubisha Yesu kwa kusema yeye ni mwana wa Mungu. Na Yesu akatupa mamlaka. Yesu akatupa mamlaka, twende tuhubiri kwenye mataifa yote. Na mitume akina Yakobo, akina Petro, akina Yohana walihubiri Yesu mwana wa Mungu, wakawawa. Kama wengine walikufa wakiwa hapa Afrika kama akina Filipo, wengine wakakufa wakiwa nchi za Asia wakitangaza habari za Yesu mwana wa Mungu. Lakini saa hii injili ambayo tunahubiriwa saa hii ni injili ya ufanisi, injili ya toa ubarikiwe. Na mimi nawaambia leo hii, kama kuna dhambi kubwa ambayo itapeleka Wakristo na Waislamu motoni ni kukataa kutangaza Yesu mwana wa Mungu. Hata Paulo mwenyewe alipojua uzuri wa Yesu Kristo, aliona mambo yote yenye alikuwa akipinga, aliona kama mafi, akahesabu kama mafi, akaanza kuhubirije. Mwalimu wangu, nipe kitabu kinaitwa Matendo ya Mitume 20:9. Usikie, huyu ni Paulo. Paulo alikuwa mmoja wao wa kupinga Yesu si mwana wa Mungu. Alikuwa mmoja wao, lakini alipojua Yesu mwana wa Mungu, sikia vile alisema, inasemaje?
Matendo ya Mitume 20 9
Mstari wa 9 ama 9:20, ndio.
9:20 ndio safi.
Yeye inasemaje? 9:20 Matendo ya Mitume.
Inasema hivi:
Huyo ni Paulo ndani ya masinagogi ya Wayahudi waliomsulubisha Yesu kwa kusema yeye ni mwana wa Mungu. Inasemaje?
Mara kamhubiri Yesu katika masinagogi kwamba yeye ni mwana wa Mungu.
Ndiyo. Kumbe Paulo alihubiri Yesu ya kuwa yeye ni nani?
Mwana wa Mungu.
Alihubiri katika ndani ya masinagogi Yesu ni nani?
Mwana wa Mungu.
Paulo alipohubiri hivyo hakwenda sana, akakatwa kichwa kwa sababu ya kudirishia Wayahudi Yesu ni mwana wa Mungu. Na leo hii tuko na Wayahudi, tuko na Wayahudi ambao walikuweko zamani. Mtu yeyote mwenye anakataa Yesu si mwana wa Mungu, huyo ni Myahudi mwenye alimsulubisha Yesu na wenye walichinja manabii kama Waislamu. Waislamu wanaamini Yesu si mwana wa Mungu. Mimi nawaambia kama Muislamu yeyote yuko isoko hii na anakataa Yesu si mwana wa Mungu, hana uzima hata kidogo. Hawa anaingia kwa msikiti, anasali mara tano, anafanya mambo yake, anavaa kanzu, anadhawada, anavaa kilemba. Kama amini Yesu mwana wa Mungu, hana uzima wa milele, hana kabisa. Ili upate uzima wa milele lazima uamini Yesu ni mwana wa Mungu, lakini usipoamini Yesu si mwana wa Mungu, kwako hauna uzima. Sasa mimi nauliza Biblia, ni dhambi kutokuamini Yesu ni mwana wa Mungu?
Nipe kitabu kinaitwa Yohana 8:24. Yohana 8:24. Yesu anasema mtakufa katika dhambi zenu msipoamini ya kuwa mimi ni Kristo. Soma andiko inasemaje?
Inasema hivi, Yohana 8:24.
Inasema ndiyo.
Kwa hiyo naliwaambia ya kwamba mtakufa katika dhambi zenu,
Kwa hiyo naliwaambia ya kwamba mtakufa katika dhambi zenu,
kwa sababu msiposadiki ya kuwa mimi ndiye,
kwa sababu msiposadiki ya kuwa mimi ndiye.
mtakufa katika dhambi zenu.
Kumbe mtu mwenye anakataa Yesu si mwana wa Mungu atakufa katika nini?
Dhambi zake.
Waislamu wanaamini Yesu ni mwana wa Mungu?
Hapana.
Hawaamini. Kwa hivyo watakufa kwa nini? Kwa dhambi zao. Sasa kama watakufa kwa dhambi zao, sisi Wakristo tunavaa tufanyaje? Mwalimu wangu, Mungu anatuambia tuwaokoe. Yuda 1:23. Mungu anasema tuwaokoe, kuwanyakua motoni. Sasa hii Waislamu wote wakiingia msikitini wako motoni. Sasa kama wako motoni tufanyaje? Soma andiko inasemaje?
Kitabu cha Yuda 1:23.
Inasema na wengine.
Na wengine waokoeni na kuwanyakua katika moto.
Huyo ni Mungu anaambia Wakristo, na mimi nawaambia hakuna Mkristo duniani mwenye ataingia mbinguni kama ahubiri Yesu mwana wa Mungu na kuonya dunia. Hakuna. Wakristo wamejaa kanisani na mabasa kukula sadaka na kuimba dombolo na kucheza na kutunga nyimbo za kidunia ati sikuembesa Yesu. Wamejaa kanisani, kazi yenye Mungu aliwapatia hawafanyi. Ndio naona leo hii Waislamu wanapotea kwa sababu gani? Wakristo ujumbe wenye walipewa walilalia masikio. Sasa Mungu anasema wako motoni kwa sababu wamekataa Yesu ni mwana wa Mungu. Sasa Mungu anasema tuwaokoe. Maliza andiko inasemaje?
Inasema na wengine wahurumieni kwa hofu.
Unaona, Mungu anasema wengine tuwaokoe, kuwatoa motoni na kuwahurumia. Sasa tutaokoa aje? Tutaokoa aje? Tutaokoa kwa kuambia Yesu ni mwana wa Mungu. Tena tutapiga kelele. Isaya 58:1. Mungu anasema pigeni kelele, we paseni sauti, hubiria watu wangu makosa yao na dhambi zao. Na dhambi ambayo ni mbaya ni kukataa Yesu si mwana wa Mungu. Sasa hivi Wakristo wako kanisani wanahubiriana wao kwa wao, wanahubiriana wao kwa wao. Hata mimi najua saa hii kuna Mkristo mwenye amekasirika kwa sababu nimetaja Uislamu, kwa sababu ni Mkristo mwenye ajui lolote. Lakini Mkristo wa kweli ni mwenye akiona mwenzake anapotea hawezi kubali apotee, anaamua kutoa uhai wake kwa sababu yake. Soma andiko inasemaje?
Piga kelele
Huyo ni Mungu ndani ya Biblia anasema piga kelele, usiache,
usiache, paza sauti yako kama tarumbeta,
pasa sauti yako kama tarumbeta,
wahubiri watu wangu kosa lao,
wahubiri watu wangu kosa lao
na nyumba ya Yakobo dhambi zao.
na nyumba ya Yakobo nini?
Dhambi zao
Kumbe Mungu anasema tuhubiri makosa na nini?
na dhambi.
Tuhubiri makosa na nini?
Dhambi.
Hiyo ndio kazi ambayo Mungu ameweka watumishi wake wafanye. Lakini mahubiri ya sahihi si dhambi. Wewe taja dhambi ya mtu. Taja dhambi ya mtu uone, utaenda polisi. Utashtakiwa uende polisi kwa kutaja dhambi. Lakini manabii wa Biblia walikuwa wanataja dhambi kwa jina. Tena wanaambia watu msipoamini mtakufa kwa dhambi zenu, kama akina Yeremia. Akina Yeremia wakuja kutabiria watu mtaendesha magari, mtafanikiwa, mtauza, mtanunua. Hawakutabiri hivyo. Walitabiria watu msipomkubali Mungu mtakufa kwa dhambi zenu. Na ni kweli Waisraeli walipokataa kumkubali Mungu, wengi wao walikufia jangwani kwa sababu ya kukataa. Ndio manabii ambaye Mungu ametuma siku za mwisho ni kukemea dhambi za watu ambaye inafanywa chini ya dunia. Sasa mimi nauliza, kuna faida gani kumwamini Yesu? Mwalimu wangu, hebu nipe kitabu kinaitwa Yohana, waraka wa kwanza Yohana 5 mstari wake ni wa 10 na 12. Mungu anasema uzima iko katika mwanawe. Sasa Waislamu wakiwa msikitini wahubiri Yesu mwana wa Mungu ili wapate uzima, lakini wasipohubiri Yesu mwana wa Mungu wanafanya kazi bure msikitini, ati wako Ramadhani. Wakiwa hata Ramadhani hii yenye wanafanya, kama wakubali Yesu mwana wa Mungu ni kazi bure wanayofanya, kwa sababu ni dhambi kukataa Yesu mwana wa Mungu. Soma inasemaje? Waraka wa kwanza Yohana 5:11.
Na huu ndio ushuhuda ya kwamba Mungu
Na huu ndio ushuhuda ya kwamba
alitupa uzima wa milele,
Mungu alitupa uzima wa milele, na uzima
na uzima huu umo katika mwanawe.
huu humo katika mwanawe.
Yeye aliye naye mwana
Yeye aliye naye mwana.
anao huo uzima.
Kumbe mtu mwenye ako na uzima hanao nani?
Mwana.
Maliza andiko.
Mwana wa Mungu, huo ndio uzima.
Ndiyo.
Inamalizia inasema, nimewaandikia ninyi mambo haya,
Umeruka. Na asiye na mwana hana nini?
na asiye na mwana hana uzima.
Waislamu wako na mwana? Hawana. Waislamu hawana mwana. Sasa ili wapate uzima lazima waamini Yesu mwana wa Mungu. Lazima waamini. Kwa sababu gani? Wataenda motoni. Mwalimu wangu, nipe kitabu kinaitwa Yohana 3:36. Mungu anasema usipokubali Yesu mwana wa Mungu, moto imekungoja. Moto imekungoja. Na wanafaa watubu na wakubali Yesu ni mwana wa Mungu ili wapate uzima wa milele. Soma andiko inasemaje?
Amwaminie mwana yuna uzima wa milele, asiyemwamini mwana hataona uzima.
Amwaminie mwana hako na uzima wa milele. Asiyemwamini mwana hataona nini?
Uzima.
Na Waislamu wanakataa Yesu si mwana wa nani?
Mungu.
Kwa sababu kwa hivyo hawana nini?
Uzima.
Hawana uzima wakihubiriana kwa msikiti ndani. Hawana. Ili wapate uzima lazima wakubali Yesu ni mwana wa Mungu. Pasipo kuamini Yesu mwana wa Mungu, uzima kwako mteja. Hakuna uzima pasipo kubali Yesu mwana wa Mungu. Uruke juu, uombe mara 5 kwa siku. Unanawa mikono, unaomba, unafunga, unakesha. Lakini kama ukubali Yesu mwana wa Mungu ni kazi bure unafanya. Kwa sababu gani? Yesu ndiyo njia, kweli na uzima. Mtu asipokubali Yesu ambaye ndiyo njia, kweli na uzima, kwake hawezi fika kwa Baba na hawezi fikishwa. Kwa sababu gani? Yohana 16:14 na mstari wa 6. Yesu anasema mimi ndimi njia ya kweli na uzima. Ili mtu apate uzima lazima apite kwa Yesu. Lakini usipopita kwa Yesu hakuna uzima. Soma andiko inasemaje?
Inasema hivi, Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli.
Ndiyo. Yesu akamwambia mimi ndimi njia. Kumbe Yesu ndiyo nini?
Njia, kweli.
Tena na ukitaka kweli lazima uamini nani?
Yesu.
Ukitaka njia ya kweli lazima uamini nani?
Yesu.
Lazima uamini Yesu. Lakini usipokubali Yesu, wewe hauna uzima. Hauna uzima, na hiyo ndiyo dhambi. Na Yesu akasema hivi, wacha niwaambie kitu kimoja. Yesu amezungumza ndani ya Biblia. Kama kuna dhambi ya kukufuru ni kukataa Yesu si mwana wa Mungu. Hiyo ndio dhambi. Ndio unaona Ufunuo 21 mstari wa 8, Mungu anasema wachawi, wasinzi, washarati na wasioamini hawana uzima wa milele. Muislamu anaweza kuwa yeye si mchawi, yeye si mzinzi, lakini amekataa Yesu si mwana wa Mungu, hana uzima. Hata kama wewe ni Mkristo, unavuta bangi, unakula sigara, na kama uamini Yesu mwana wa Mungu, hauna uzima. Ili upate uzima lazima ukubali Yesu ni mwana wa Mungu. Na mitume, manabii walitabiri na kuandika habari za Yesu mwana wa Mungu, kwa sababu kuna faida kuamini Yesu ya kuwa ni mwana wa Mungu na kuna hasara ya kukataa Yesu si mwana wa Mungu. Sasa hasara yake ni wewe kupotea. Ndio unaona Mungu anasema hivi, mwalimu wangu, hebu nipe kitabu kinaitwa Waraka wa kwanza Yohana 5 mstari wa 4. Hiyo ndio imani ya Wakristo. Wakristo wote imani yao ni kukubali Yesu ni mwana wa Mungu. Lakini sasa hivi ukiona Mkristo ati pastor amesimama anaambia Waislamu tubuni, utasikia tu wacheni usharati, wacheni unyang'anyi. Oho, wenda nje mahubiri. Mahubiri ya manabii ni kutaja dhambi na jina, kuambia mtu makosa ili atubu. Hakubali akatae, lazima akubali. Lakini usipokubali Yesu mwana wa Mungu, hebu soma andiko inasemaje?
Inasema hivi, kwa maana kila kilichozaliwa na Mungu
Ndiyo. Kwa maana kile kilichozaliwa na Mungu ushinda ulimwengu.
huushinda ulimwengu, na huku ndiko kushinda ulimwengu,
Huku ndiko kushinda ulimwengu.
hiyo imani yetu.
Ati hiyo ndiyo imani yetu gani?
Mwenye kuushinda ulimwengu ni nani?
Mwenye kushinda ulimwengu ni nani?
Isipokuwa ni yeye aaminie ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu.
Ndiyo. Nini? Kumbe imani yetu ya kushinda ulimwengu ni kuamini Yesu ni nani?
Mwana wa Mungu.
Ni kuamini Yesu ni nani?
Mwana wa Mungu.
Na mtu mwenye anataki kushinda ulimwengu ni mwenye anakataa Yesu si mwana wa nani?
Si mwana wa Mungu.
Hey. Sasa ukitaka kujua imani ya Wakristo ni kuhubiri Yesu mwana wa Mungu. Ndio unaona Petro halipoulizwa na Yesu, wewe Petro unanijua mimi kama nani? Hebu nipe kitabu kinaitwa Mathayo 13, 16, 13, 16, 13. Hiyo ni swali ambayo Yesu aliuliza wanafunzi wake. Akawauliza, kule nje watu wasemanga mimi ni nani? Wayahudi walikuwa hapo hawajui. Na sasa tuna Wayahudi ambao hata hawamjui Yesu ni nani.
Soma andiko inasemaje?
Basi Yesu
Huyu ni Yesu, sio mimi.
akaenda pande za Kaisaria Filipi,
Si mimi nasema, ni Yesu. Akaenda pande za Filipi,
akawauliza wanafunzi wake akisema,
akauliza wanafunzi wake akasema,
watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani?
watu nena mwana wa Adamu kuwa ni nani?
Wakasema, wengine hunena Yohana Mbatizaji,
Wakasemaje? Hao waligesi. Wengine wanasema wewe ni Yohana Mbatizaji.
wengine Eliya,
Hao wote wakaanguka. Wengine wakasema ni Eliya.
wengine Yeremia
Wakaanguka wote, hawakupata. Twende.
au mojawapo wa manabii.
Ndiyo.
Akawaambia,
Sasa Yesu akageukia wanafunzi akawaambia,
nanyi mwanena mimi kuwa ni nani?
nanyi mwanena mimi kuwa ni nani?
Simon Petro akajibu akasema,
Simioni Petro akajibu akasema, wewe ndiyo Kristo,
wewe ndiye Kristo, mwana wa Mungu aliye hai.
mwana wa Mungu aliye hai. Maliza.
Yesu akajibu akamwambia,
Sasa Yesu akamwambia Petro, wewe umepata. Akajibu akamwambia,
heri wewe Simoni Bar-Yona,
heri wewe Simioni Bar-Yona,
kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili,
mwili na damu haikufunulia hili.
bali Baba yangu aliye mbinguni.
Kumbe Baba wa mbinguni alifunulia Petro Yesu ni mwana wa nani?
Mwana wa Mungu,
Baba wa mbinguni alimfunulia Petro Yesu ni mwana wa nani?
mwana wa Mungu
Ukiona mtu anakataa Yesu si mwana wa Mungu, hajafunuliwa na nani?
na Baba wa mbinguni.
Hajafunuliwa. Waislamu hawajafunuliwa. Sasa ili wafunuliwe, lazima tuwafunulie kwa kusoma, kwa kuambia, si kuingia kanisani na kujificha. Ujue, acha niwaambie, hakuna dhambi mbaya kama kujua ukweli na kujificha kanisani. Wakristo wamejificha kanisani, na ukweli lazima utangazwe hadharani. Yaani ukweli unasemwa hadharani mchana, si usiku. Lakini ukiona mtu mwenye anataka aseme ukweli wake kwa giza, huyo ni muongo, wala kweli haimo ndani mwake. Sasa ili Waislamu wote duniani wapate uzima, lazima wakubali Yesu mwana wa Mungu. Wasipokubali hawana uzima. Hiyo tumemaliza. Sasa ninakuja kwa Wakristo ambao nao wamemkataa Yesu, wamemkataa Yesu ya kwamba si mwana wa Mungu, watu ambao wanafundisha Trinity, utatu. Yaani kama wewe ni Mkristo na unafundisha, unahubiriwa utatu, wewe na Muislamu hakuna tofauti. Ni vile sina masaa ningewaambia. Sasa wale ambao wamemkataa Yesu ya kuwa si mwana wa Mungu, hao naambiwa hawana uzima wa milele. Kwa sababu uzima humo katika mwanawe. Ukitaka uzima, kubali Yesu mwana wa Mungu, utapata uzima pasipo malipo. Waislamu, hii tunawatangazia bure, hatuwalipishi. Ili mupate uzima, aminini Yesu mwana wa Mungu, maana anarudi. Na wakati anaporudi, wachawi, waganga na wasioamini wote watatupwa katika ziwa la moto. Kwa sababu gani? Hawakubali Yesu ni mwana wa Mungu. Sasa nao Wakristo ambao wamekataa kutangaza habari ya Yesu ya mwana wa Mungu, wao nao wako kwenye mashaka. Hebu nipe kitabu kinaitwa Ufunuo Yohana 16 mstari wake ni wa 14 mstari wake ni wa 6, kitabu cha Ufunuo. Injili haikuwa na stahili kuhubiriwa kanisani peke yake. Injili ni ya watu wote, lakini sasa hivi wachungaji wamechukua Biblia na kuanza kusomea kanisani. Yaani mchungaji ako na ofisi, watu wanaenda wanamtembelea mchungaji kwa ofisi. Lakini Yesu alipokuwa anahubiri, yeye hakuna ofisi yenye alikuwa anaendewa. Watu yeye ndiye alikuwa anatafuta. Ndio unaona Yesu alipokuwa anahubiri, unapata ameenda Samaria, ameenda Galilaya, ameenda Sidoni. Kwa sababu gani? Yesu alikuwa akitafuta kondoo waliopotea. Lakini sasa hivi wachungaji badala ya kutafuta wanapoteza. Soma andiko inasemaje?
Ufunuo Yohana
16, 14, 14:6 kitabu cha Ufunuo.
inasema hivi: kisha nikaona malaika mwingine
Ndio. Huyo anaoneshwa, kisha nikaona malaika mwingine
akiruka katikati ya mbingu, mwenye injili ya milele,
akisemaje? Huyu malaika alikuwa na injili ya milele.
ahubiria hao wakao juu ya nchi,
Alikuwa anahubiria hao wakao juu ya nchi na kila taifa na kabila na lugha na jamaa,
na kila taifa na kabila na lugha na jamaa, akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja.
akisema kwa sauti kuu, mcheni Mungu. Kwa sababu gani? Ndiyo.
Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi.
Unaona, huyo ni Mungu anazungumzia. Anasema neno lake linaenda kwa kila lugha, kila jamaa na kila taifa. Yaani injili si ya watu fulani. Injili ni ya kila lugha, kila jamaa na kila taifa. Ndio unaona injili ambayo mitume walihubiri ilikuwa inahusu kila moja. Warumi waliposikia walichomwa. Wayahudi waliposikia walichomwa.
Lakini injili ya saa hii yenye pasa anahubiri, akihubiri watu wanatoa sadaka kanisani. Hiyo ni injili ya ukora. Yaani ati pasa anahubiri, alafu mtu anakimbia mbele anatoa sadaka. Ukiona injili kama inahubiriwa, hiyo ni injili ya ukora. Ndio unaona saa hii wachungaji wamewapoteza watu kwa sababu gani? Hawaambii ukweli. Lakini sisi tuko hapa wiki hii yote tutatangaza ukweli, tena mchana si usiku, kuambia watu ukweli ni huu na ubaya ni huu. Sasa wale ambao wamekataa ukweli hawana uzima, na sasa hivi Wakristo wamekataa ukweli. Unapata Mkristo hako kanisani na ni mzinifu. Mkristo hako kanisani na ako na mpango wa kando, tena anatoa sadaka na ako kanisani na ako na mpango wa kando kanisani. Akitoka kanisani yeye anakuwa mtu mzuri, akifika huku nje ni mzinifu. Ako na bibi kwa nyumba, lakini huko nje ako na kengine. Mimi nawaambia hamuingii mbinguni, hamuwezi. Kwa sababu gani? Mungu anachukia dhambi na anataka watu wote waweze kutubu. Wewe ukiwa kanisani na unafanya usharati, uko kanisani na uko na mpango wa kando, hauna uzima wa milele, hauna. Sasa leo hii Wakristo wako kanisani na wamekataa Mungu. Hata saa hii angalia jinsi Wakristo walivyo, wamemkataa Mungu kwa vitendo vyao. Mtu ni pasa, yeye ni pasa kanisani na ako na mpango wa kando. Mtu ni pasa kanisani na ako na bibi wa pili. Mtu ako ni pasa kanisani, mama ni pasa kanisani na aliacha mzee yake, sasa kamolewa na kengine na wako kanisani. Wote wanacheza yawe yawe na kuimba yawe yawe. Unapata mama bibi ya mtu ako na mzee kwa nyumba, alafu ako na baba sukari. Mwingine anaitwa baba mkate, mwingine anaitwa baba maziwa. Yaani ndio unaona siku hizi dunia ambayo tunaishi ni dunia ambayo imeharibika. Kwa sababu gani? Tunaishi nyakati za mwisho. Sasa hii wasichana wengi wamekataa kuolewa na vijana wengi wamekataa kuoa. Ndio unaona hata saa hii ndoa leo hii imebadilika. Mwanaume anaoa mwanaume mwenzake, mwanamke anaoa mwanamke mwenzake. Unapata mwanamke yeye anakataa kuolewa, kazi yake ni kubadilisha wanaume. Ndio unaona saa hii kwenye TV tunatangaziwa msichana alikuwa na kijana mwingine akakuja akadunga kisu. Kwa sababu gani? Anaunganisha. Yaani msichana ako na kijana, ako na mzee, ako na boyfriend, lakini yeye siku moja anapitiwa na wanaume zaidi ya 7 na anaenda kanisani, tena mwimbaji. Tena mwimbaji kanisani. Na Mungu alisema dhambi hiyo. Mwalimu wangu, hebu nipe kitabu kinaitwa Petro wa pili 6 mstari Petro wa pili 6. Mungu anasema dhambi hiyo ambayo inafanywa leo hii ilikuwa inafanywa na Sodoma na Gomora. Watu wa Sodoma na Gomora walikataa kumtii Mungu, walikataa, wanaume na wanawake walikataa kumheshimu Mungu, wakaenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Kwa sababu gani? Wanaume waliakiana tamaa, wanawake wakaakiana tamaa. Sodoma na Gomora huku anajua bibi ya mtu, haujui mzee ya mtu. Kwa sababu gani? Uovu huo umejaa. Ndio unaona leo hii hata kwenye nyumba, mtu akiwa na bibi yake kwa nyumba anaita bibi yake, akitoka nje si bibi tena, si bibi yake. Yaani ni wako kwa nyumba, akitoka si wako. Na ndio unaona saa hii hata kwenye harusi unapata mtu anafanya harusi na hii harusi polisi wanasimamia. Sasa harusi polisi wanasimamia wakifanya nini? Na ni watu wawili wapende nao, polisi anasimamia akifanya nini? Soma andiko inasemaje mwalimu wangu?
Inasema hivi tena, akaihukumu mji wa Sodoma na Gomora,
Ndio. Huyo ni Mungu anasema akaihukumu mji wa Sodoma na Gomora,
akiipindua na kuifanya majivu,
akaipendua na kuifanya majivu.
akaifanya iwe ishara kwa watu watakao kuwa hawamchi Mungu baada ya hayo.
Ndio. Kwa sababu gani?
Akamwokoa Lutu yule mwenye haki
Akamwokoa Lutu mwenye haki.
aliyehuzunishwa sana na mwenendo wa ufisadi wao.
Kumbe watu wa Sodoma walikuwa watu wenye ufisadi, walikuwa watu wenye wamejaa ufisadi. Ndio unaona hata saa hii kwa ndoa nyingi, ukiingia ndoa nyingi, ufisadi umejaa kwenye ndoa, ufisadi umejaa kwa nchi. Ndio unaona injili ya Yohana Mbatizaji na injili ambayo tunahubiri saa hii si injili ambayo Yohana alihubiri, ni tofauti. Yohana alikuja akahubiri, akakemea dhambi yenye ilikuwa inafanywa na taifa. Kwa mfano, kulikuweko na watoza ushuru na serikali, walikuwa wanaiba, wanatoa hongo barabarani kama saa hii serikali saa hii. Serikali saa hii Ukipita matatu unaona watu wanatupa pesa chini, alafu ako na kijiti. Hiyo kijiti anavinya pesa, anaficha pesa, anatoa hongo. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni nyakati za mwisho, hongo itaenea. Ndio unaona Yohana Mbatizaji alipokuwa anahubiri akaona mfalme mmoja anaitwa Herode amechukua mwanamke wa ndugu yake Filipo. Alienda kwa Herode akamwambia, wewe Herode, acha mchezo bwana, rudisha bibi ya wenyewe. Lakini saa hii wewe ona ati Uhuru ako na mpango wa kando, enda mwambie uone kama utalala ndani. Enda ambia Ruto, wacha dhambi, kama utalala ndani utaona chenye hujui. Lakini manabii wa Mungu wenye walikuwa ndani ya Biblia hawakuogopa chochote, walikemea dhambi tena kwa jina, walitaja dhambi kwa jina. Ndio unaona Mungu akatuma Yeremia, akamwambia hivi, Yeremia, hebu nipe Yeremia 1:10. Yeremia 1:10, Mungu anasema, wewe Yeremia nabii wangu, nimekuweka ili kung'oa kila msingi ambaye si ya kweli. Na leo hii kuna msingi ambaye imeingia kanisani si ya kweli, msingi ambaye si ya kweli, na ndaonesha saa hii. Soma andiko inasemaje?
Inasema hivi:
Yeremia 1:10.
angalia,
Angalia,
nimekuweka leo juu ya taifa na juu ya falme, ili kung'oa, kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda.
nimekuweka leo juu ya taifa na juu ya falme, ili kung'oa, kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kufanyaje?
Kupanda.
Kumbe Mungu ametuma Yeremia, akamwambia Yeremia, kila misingi yote chenye wanadamu wameweka, enda ung'oe, enda ubomoe, enda uangamize, enda uharibu. Na alikuwa anang'oa kwa kutumia maandiko. Ndio unaona Yeremia alipokemea manabii wa uongo katika nchi ya Israeli, alishikwa akatupwa kwenye shimo la matope. Yeremia 7 mstari wa kwanza. Biblia inasema Yeremia Mungu alimtuma akamwambia Yeremia, wewe Yeremia, enda kwa milango ya hekalu. Hawa watu wanaomwabudu Mungu wakiingia kwenye hekalu, enda simama kwa mlango, uambie watu watubu dhambi zao, waache uovu wao. Yeremia hakuogopa, alienda kwa milango ya hekalu akaambia watu, nyinyi mnaoingia kanisani, acheni usharati, acheni ufisadi, acheni usengenyo. Leo hii unapata mtu ni serikali, mtu ni daktari na anatoa hongo, na ile hongo anaenda anatoa kanisani sadaka. Wewe ndani ya Mungu atapokea? Mtu ni msharati, ako na mpango wa kando, anaenda anatoa sadaka kanisani. Unadhania Mungu atapokea? Mungu hawezi pokea. Lazima watu watubu, waache dhambi. Yaani watu watubu, wa Kristo kwa Waislamu. Msipotubu uzima kwenye hakuna. Ndio unaona saa hii uovu umeongezeka kanisani, kwenye misikiti. Leo hii huwezi jua Mkristo ni nani. Ukitembea barabarani, hata kwenye hii soko, haujui Mkristo ni yupi na mtu ambaye si Mkristo ni yupi. Wewe angalia vile mtu wa dunia anavaa. Angalia jinsi mtu wa dunia anavaa na uangalie Mkristo anaenda kanisani anavaa. Unapata msichana mwenye akili zake anavaa longi kama mwanaume na Jumapili yako kanisani. Wewe mnafanya nini kanisani? Ha? Mnafanya nini kanisani? Unapata mtu amevaa miniskirt. Ujue miniskirt ndani ya Biblia ni mavazi ya makahaba. Ukienda pale laini moja jioni ukipita, wenye wanavaa miniskirt ni wasichana wenye wamekataa kuuza samaki, kuuza nyanya, wanauza miili zao. Sasa wanauza miili zao kwa kutamanisa, wanavaa nguo ambayo iko uchi. Ndio unaona mtu akiona anatamani. Na Yesu alisema, Mathayo 5:27, Yesu alisema mtu anayetazama kwa kutamani amezini moyoni. Sasa wanajua wakivaa hivyo wanatamanisha dunia. Ndio unaona leo hii wasichana wanakataa kuolewa, wanavaa miniskirt kama makahaba. Na huko kanisani unapata mama anaenda kanisani amevaa miniskirt imetoshana na hii koti yangu, alafu kanisani anaenda na leso, akikaa chini anajifunika leso. Unafunika nini? Na unajua ulivaa vibaya, unafunika nini? Tena umevaa miniskirt unashinda kwa barabara ukitembea ukinyorosha. Sasa unanyorosha nini na mwenyewe ulivaa? Na mnaenda kanisani tu, tena mnaimba yawe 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 ya. Kwanza kuna wimbo yenye pasta anapenda. Unasikia tu, unasikia kuna kitu leo nyumbani mwa baba, kuna kitu leo nyumbani mwa baba, there is something today. Na ni kanisani. Kumbe si kitu, ameona miniskirt. Ndio unaona wachungaji leo hii wanadunga washiriki mimba na ni mchungaji. Kanisani tena pasta ako na ofisi. Ile ofisi wamama wanaenda Wednesday, Kila Wednesday na Thursday wamama wanaenda tembelea pastor. Unatembeleaje mwanaume wa mtu kwa rumu moja? Wewe wacheni mchezo, wachungaji watubu na kudanganya watu. Ndio unaona leo hii ukiambia mtu leo hii enda kanisani, wewe ni pastor, enda hubiri kuanzia leo hii, msivae miniskirt, msivae longi. Wewe utaona utapata sadaka wapi? Mafuta itakosa, gari itakosa mafuta. Hawatatoa. Uambie mwanamke usivae miniskirt kanisani, wewe unadhania atarudi Sunday? Hawezi rudi. Na wewe unataka pesa. Sasa huwezi ambia kwa sababu unataka pesa, lakini sisi hatuombi. Mimi nafanya kazi. Nikifanya kazi nikipata nakuja naweka na hubiri. Nikikosa naenda kwa juba. Siku yenye sina nitakosa. Kwa sababu sitaki pesa alafu baadaye uingie jehanamu. Hebu soma andiko inasemaje? 5 7 5:27. Kitabu kinaitwa Mathayo. Huyo ni Yesu alizungumzia. Alisema Wayahudi walikuwa wakizini hadharani. Myahudi alikuwa anachukua bibi ya mtu, anaenda anazini naye. Hii ilikuwa inahesabiwa dhambi. Lakini leo hii watu wanazini hata pasipo kuchukua. Soma inasemaje?
Mumesikia kwamba
Huyo ni Yesu anasema mumesikia ya kwamba imenenwa usizini.
imenena usizini, lakini mimi nawaambia kila mtu, kila mtu, kila mtu atazamaye mwanamke kwa kutamani amekwisha kuzini naye moyoni mwake.
Lakini mimi Yesu nawaambia ati nini? Rudia tena. Ndio. Kwa kufanyaje? Amefanyaje? Kumbe ukitazama mwanamke kwa kutamani, umezini wapi?
Moyoni mwako, moyoni mwako.
Umezini wapi? Ndio naona Mungu akasema nyinyi wanawake ndio msitamaniwe. Nipe Timotheo 2:9. Usikie Wakristo leo hii ni Wakristo wa Biblia. Wana dani wanafanana? Hawafanani. Hakuna Mkristo ndani ya Biblia mwanamke aliyemtii Mungu kavaa longi kama mwanaume. Hakuna hata mmoja. Kama iko kuja toa kwa Biblia. Hakuna Mkristo ndani ya Biblia mwanamke alivaa miniskirt akapaka wanja. Kwanza nakuja hapo saa hii. Kama unapaka wanja, wewe ni mfuasi wa shetani. Direct mchana, sisemi usiku. Kwa nini? Na ninasoma, siongezi na sipunguzi. Soma andiko inasemaje?
Inasema hivi, vivyo hivyo wanawake, wanawake, wanawake,
Ndio. Vivyo hivyo. Ati nini? Ati nini? Hausomi vizuri, ni wanaume.
hapana, wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujisitiri pamoja na adabu nzuri,
Inasema wanawake. Kwa nini? Pamoja na nini? Kumbe wanawake wanastahili kuwa na adabu.
adabu nzuri.
Akivaa miniskirt ako na adabu.
Hapana.
Unaonesha mapacha mtoto yako. Hata una adabu. Mama mkwe kabisa, baba mkwe, unaenda kwa baba mkwe na miniskirt. Ha? Hauna adabu. Ndio naona Mungu akasema Wakristo wanastahili kuwa na adabu, wasiwe kama dunia. Ndio naona Mungu alikuwa ameambia Waisraeli, nyinyi Waisraeli wanangu, sikilizeni, msije mkajifundisha na watu wa mataifa. Lakini leo hii kanisa linajifundisha na watu wa mataifa. Watu wa mataifa, mtu wa mataifa asiyemjua Mungu anaoa bibi wawili, Mkristo anaoa. Tofauti ni nini? Mtu asiyemjua Mungu anavaa miniskirt, Mkristo anavaa miniskirt. Unapata kijana ameshuka nywele na ni kijana. Ati kijana kama mimi nashuka nywele rasta. Alafu kanisani naanza kuimba. Pamela njoo kwa Yesu, kweli nilikupenda. Usiepe njoo jamani. Unaimba Pamela kwa Yesu na umeshuka nywele na wewe ni mwanaume. Unaimbia Yesu ama Pamela? Kanisani unasikia ati hiyo ndio reggae. Jamani, kanisani reggae inaimba. Tena wenye wanaimba ni hao vijana. Leo hii ujue, mimi nakumbuka nikiwa mdogo nilikuwa naona mtu mwenye nguo zake zimeraruka kwa magoti na huku kwa mapacha, nilikuwa najua ni wazimu. Nilikuwa najua hivyo. Nilikuwa najua huyu ni wazimu. Lakini siku hizi wazimu waliacha hiyo mavazi ya kuraruka. Wenye wanavaa si wazimu. Unaenda kwa duka unanunua long imeraruka kwa magoti. Tena umenunua bei kali. Wewe si wazimu? Si wewe ni wazimu? Si wazimu jana vaa nguo yenye imeraruka kwa magoti? Alafu tena wewe unanunua unaenda unavaa kanisani. Wazimu naye tofauti ni nini? Ha? Unapata msichana amevaa top imefika hapa, ni mrefu, hataki kuwa mrefu, anajifunga hapo kwa kitovu, huku yote iko uchi, unaonyesha nani? Na anatembea hadharani. Alafu kanisani pasta anataka sadaka. Mimi nawaambia wachungaji, jehanamu imeongoja. Kwa sababu wachungaji kazi yenye walipewa waliacha. Hebu nipe kitabu kinaitwa Yeremia 50 mstari wake ni wa 6. Mungu anasema wachungaji wanakula kondoo walionona. Wewe ona watu wenye wamenona kanisani vile wanavaa. Ona tu.
Na si kunona mwili, ni kunona pesa. Ndio Mungu anazungumzia. Mtu akija kanisani, kwanza hiyo ndio topic ya kesho. Wachungaji wa Trans Nzoia kesho jipangeni. Hiyo ndio mada ya kesho, manabii wa uongo wenye wamedanganya kanisa la Mungu na kuaibisha kanisa la Mungu. Soma andiko inasemaje?
Watu wangu wamekuwa kondoo waliopotea.
Watu wa Mungu wamekuwa kondoo waliopotea.
Wachungaji wao
Ati nani? Ati nani?
wachungaji wao wamewapoteza.
Wamefanyaje? Kumbe wenye wamepoteza kondoo ni nani?
Wachungaji.
Wanakula walionona. Wanakula walionona, wamewapoteza. Ndio unaona saa hii msichana anavaa longi, msichana kijana anavaa longi, wanafanana wote barabarani. Yaani unapita kijana anavaa longi na msichana anavaa longi, wameshikana kwa mkono. Na nyi wote ni wanaume wawili. Kwa sababu hakuna tofauti. Sasa Mungu anasema hivi, sasa sikia, mwanamke wa kwanza mwenye kuvaa miniskirt na kupaka wanja na kushuka nywele si wa Mungu, anaitwa Jezebel. Wafalme wa Kwanza 9:30. Usikie, Jezebel ndio mwanamke wa kwanza akaa kwa saluni na kupaka nywele na kushuka nywele na kupaka makucha. Mtu amekaa 3 hours anapaka makucha badala ya kusoma Biblia. Kwa makucha. Makucha moja unatengeneza 3 hours. Halafu kanisani unatarajia ati Yesu akirudi utaenda, utapita wapi? Mbinguni hakuna shortcut. Watu watubu wakubali Yesu, waache dhambi, ili Yesu anaporudi muingie wote mbinguni. Lakini hamwezi ingia kama bado mnafuata tabia ya Jezebeli. Soma andiko inasemaje?
Wafalme wa Pili 9:30.
Soma.
Hata Yehu alipofika Yezreeli,
Huyo hata Yehu alipofika Yezreeli,
Yezebeli akapata habari.
ati nani?
Yezebeli akapata habari,
Kulikuwa mwanamke mmoja anaitwa Jezebel, mwanamke kahaba ndani ya Biblia. Akapata habari
akatia wanja pachoni pake, akatia wanja pachoni pake, akatia wanja pachoni pake,
ati Jezebel akafanyaje? Ati Jezebel akafanyaje? Maliza.
akapamba kichwa chake,
Akatengeneza kichwa, akafanyaje?
akachungulia dirishani.
Akaanza kuchungulia. Akatengeneza kichwa, akapaka wanja. Sasa alipofanya hivyo, Mungu aliona. Mungu alipoona 37, Mungu anasema alimuua Jezebeli, akachukua nyama ya Jezebeli akatupa juu ya nchi ikawa kama samadi. Kwa sababu gani? Mungu alijua Jezebel anadanganya na kupotosha watoto wangu. Kitabu cha Ufunuo 2:10. Ufunuo 2:10, Mungu anasema Jezebeli atapotesha watoto wangu kwa kuvaa vibaya. Unaona watu, mtu anapaka wanja. Mtu yaani mtu Mungu amekupa sura, wewe ni Mwafrika, unaenda unakosoa Mungu, unamwekea kwa uso, unamwekea kitu nyekundu. Unamwambia Mungu, hii nyusi hukuweka vizuri, hii mdomo hukupaka rangi mzuri, wacha nipake, unaweka yako. Wacha nikungoje siku ya hukumu ndio unakosoa Mungu. Ndio utajua siku hiyo kumbe ulikuwa unakosoa Mungu na Mungu anakuonya. Sasa unakataa kutubu. Soma andiko inasemaje?
Kitabu cha Ufunuo 2:20 inasema hivi: lakini nina neno juu yako
Inasemaje? Ndio. Sasa Mungu anaambia kanisa lake, anaambia nina neno juu yako ya kwamba wewe kanisa
ya kwamba wamridhia yule mwanamke Yezebeli,
unamrithi yule mwanamke Jezebeli.
yeye ajiitaye nabii,
Kwanza Jezebeli anajiita nabii
na kuwafundisha watumishi wangu
na kuwafundisha watumishi wa Mungu.
na kuwapoteza
Kumbe Jezebeli alikuwa anapoteza watu wa nani?
watu wa Mungu.
Aliwapoteza kwa kupamba nini?
Nywele.
Na kupaka wanja wapi? Kwa mdomo. Sasa mnapaka, unapata mama amekaa chini tangu asubuhi. Tangu asubuhi mpaka saa 6 amekaa, amekosa kwenda kupigia watoto lunch. Ati anapakwa usi, nyusi kwa usi. Anatoa kope yenye Mungu alimwekea. Amekaa 3 hours amepaka ati mapambo. Mapambo ya makahaba haifanani na mapambo ya Wakristo. Hakuna siku. Hakuna siku kanisa la Mungu kafananishwa na dunia. Hakuna. Ati malaya aenda paka wanja, avae long, avae miniskirt. Alafu ati naye Mkristo apaka wanja, avae long, avae miniskirt. Alafu aingie heaven. Watapita wapi? Huko hakuna njia kama hiyo. Mungu anataka kanisa lake isije kafanana na dunia. Ndio naona Mungu alikataza wakati wa Nuhu. Mungu alionya dunia zaidi ya miaka 100. Akaambia Nuhu, tengeneza safina, honya dunia. Dhambi ya Sodoma na Gomora ilikuwa hii. Kanisa la Mungu iliyoona na dunia. Wana wa Mungu wakaoana na binti za wanadamu. Binti za wanadamu ni wenye wamekataa kumjua Mungu. Wana wa Mungu ni wenye wamekubali Mungu. Sasa wale wana wa Mungu wakaanza kuchukua mrembo. Wamekataa wale wa kanisani wanavaa vizuri, wanaona miniskirt huko nje inapita.
Yaani mama mzima unaonesha watu mapacha yako. Mpaka ukivaa miniskirt hata kuinama uwezi, lazima ufanye hivi. Kama kiti imeanguka huwezi inama, maana unaharibu watu huko nyuma. Kwa sababu unatia aibu. Na ndio Mungu anasema watu hawa wamefanya dhambi, wamefanya dhambi kuwa kama mchezo wa mpira. Methali 10:23. Mungu anasema watu wamechukua dhambi kuwa kama mchezo. Ndio unaona leo hii watu wanacheza kwenye dhambi. Unacheza kwenye dhambi tu, uko na mpango wa kando, mnang'ang'ana kwa lodging. Jumapili ikifika unaenda toa sadaka. Si upeleke tu zote kwa lodging, unaenda tolea nani? Mungu amekataa hata dhabihu za machukizo, na mko kanisani. Mko kanisani tena mnaimba, tena nyinyi ndio wanakwaya wazuri. Mimi nawaambia msipotubu ndugu zangu, dada zangu, msipotubu jehanamu mwongoja. Msipotubu na kubadilika, hawa vijana wanakula miraa hapa na kukula tumbako na kuvuta sigara. Yesu anawapenda. Yesu anawapenda, nataka mtubu mubadilike, ili anaporudi mmoja asije akapotea. Lakini mkitaka kupotea kataeni. Soma andiko inasemaje?
Kitabu cha Methali 2
Methali 10:23 nikimalizia, alafu tuweze kuingia katika kipindi cha unabii.
10:23. Kwa mpumbavu kutenda maovu ni kama mchezo,
Ati kwa mpumbavu, ati kwa mtu mpumbavu kutenda dhambi ni kama mchezo,
mbali mtu mwenye ufahamu ana hekima.
Ndiyo. Unaona sasa tumehubiri wanawake wasivae longi. Si umeona sasa hii?
Ndio.
Kesho utapata wamevaa. Wamevaa. Ndio unaona nikwambia jana kanjo. Ukienda kwa ile kanjo, hii choo ya kanjo, ile choo ya kanjo wamechora picha ya mwanaume na trouser. Wakachora picha ya mwanamke na marinda. Sasa unashangaa mwanamke anaingia kwa marinda na amevaa trouser. Si uingia kwa trouser. Tena Mungu alidesign maumbile zetu sisi wanaume na wanawake, maumbile sote tumeumbwa kwa mfano wa Mungu, lakini maumbile zetu tofauti kabisa. Mapacha ya mwanamke na mwanaume ni tofauti. Ndio Mungu akasema wanawake wafunike. Kwa sababu gani? Leo hii mwanamke na mwanaume anavaa longi kwa sababu sehemu zake, sikia, unapovaa longi kuna zipu mbele. Mwanaume akitaka kwenda haja ndogo anaendanga tu anasimama kwa sababu anatoa zipu. Nyinyi mnaovaa longi wanawake mnatoa zipu wapi? Na yote ni makufuru. Ndio neno Mungu ka design na wako kanisani. Tena waimbaji wazuri kanisani. Tena ndio wenye kufanya ibada kanisani. Tena ndio wenye kuombesha kanisani. Na wamejaa kanisani. Mungu anasema tubuni, badilisheni uovu wenu, hacheni kutenda mabaya, jifunzeni kutenda mema siku zote. Hata nyinyi vijana, nyinyi si wazimu, mumeacha wazazi wenu, wengi wao.